Hello, hello, assalamu alaikum. Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajidaradaraje? Welcome to my YouTube channel. It's your girl Sabrina Wangeci. Guys, every Saturday we're gonna have a video that will be talking about all the trending people, the people that have trended during the week. Tuko hapa kuwachamba, tuko hapa kuwaongelelea, tuko hapa kuwadadisi. Ukina nani hao? Kina nani hao? Hao macelebrity wetu. Tusipowasema sisi watasemwa na nani? Eh? Tusipowachamba sisi na kuwachambua chambua, nani atakayewachambua? Tuko hapa kuwachambua wao, sawa? So guys, kila Saturday sijui tutaita nini tu, manake we have, tuko na muosho, tuko na osho, tuko na nini, tuko na uhondo. Sawa, YouTube yangu iko na osho, iko na uhondo. Sasa hii sijui tutaitaje, UMBEA, sijui tuite UMBEA, UMBEA day, mutaniambia vile tutakavyoita. This is the first time we are doing this, sawa? Haya, let us start, let us start, let us start, let us start. Sawa. So guys, leo nataka tuanze na mama, sijui ni mama, sijui ni dada, sijui ni, simfuatilii sana. I'm not a fan. I'm not a fan. Yeah, but nimeona akitrend trend. Aitwa Yummy Mummy. Yummy Mummy. She ako na YouTube channel something kama hivyo. Kusema kweli mi sijawahi kusikiza, yani sifuatilii sana. But last week alikuwa ametoka liposuction. Kwa wale hawajui liposuction, liposuction ni ile kutolewa mafuta kwenye mwili. Ukiwa overweight na pesa yako inakuruhusu, unaenda unatoa toa mafuta ndani ya mwili, mafuta yanajazwa kwingine, kama ni kwenye matako, kama ni matiti yameshuka, kama hutaki kujazwa basi yanamwagwa yale mafuta, ndio inaitwa liposuction, eh. Sijui kuexplain kizaidi zaidi wala kiundani zaidi, but kama pesa yako inakuruhusu na we ni mvivu, huwezi workout, basi it's a good yaitwaje, good option. So basically after the surgery alitafuta attention njia nyingi sana. Sawa, tushajua umefanya surgery, okay, sawa, congratulations. Sijui kama watu waambiwa congratulations after surgery ama waambiwa get well soon, sijui. Sawa, it's my first time but congratulations. But kuna kitu alisema, kuna kitu aliandika kwenye social media yake ambayo ilifanya wanawake wengi sana wa feel offended. Yeah? Alisema kwamba for right now after her surgery she can't use tampons or cups. She has to use pads like cave women. Yeah? So many women felt offended. You know, it doesn't mean kutumia pads it's a cave woman thing ama caveman thing. No. Kuna watu hata hiyo pads hawawezi kuafford. Kuna wasichana wetu hapa kwenye nchi yetu hawawezi kuafford hiyo pad. You know, ni saa zingine unajua, nafikiri hawa ma celebrity huwa wanajiona wamefika sana ama sijui, sielewi, but that was very offensive to women, to women as a whole. Yani kwa kila mwanamke it was very offensive. Sawa, but to be fair she later apologized for it, but unajua pole nyingi, kabati la mwindi liliisha vikombe kwa pole nyingi. Kwa hivyo pole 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 kabati lishaisha vikombe, vikombe vishaisha, pole hizo zafaa nini? You know? Watu wengi sana wanatumia pads, sio kwamba kwa sababu ukitumia tampons you are high class, no. Kuna watu wengine tampons pengine they make them uncomfortable. Cups, first of all cups, you have to be like, sijui hata, it's a story for another day, tutaiweka kwenye muosho hiyo kama mtataka, cause iko na ufafanuzi mwingi sana and I'm not willing to do that here right now. But at the end of it she apologized kama nilivyosema and all this and all that. Mwingine Eric Omondi. Eric Omondi tumemuona juzi jamani, kajitia kwenye boksi la glasi kama samaki. Ameingia ndani ya lile boksi amekita pale parliament, mwanzo amebebwa juu juu. Kama kweli ungebeba jiboksi lako wewe wataka kuprotest mwanzo, ngojea. Wewe wataka kuprotest, beba jiboksi lako kichwani liang'ate freshi, kalitweke pale parliament, jiingize ndani, jiloki. Lakini wewe sasa uliona ujiingize kule kule lilipotengenezwa lile liboksi, ujiingize ndani kabisa. Yaani wewe We ni mjanja sana. Ukaona wacha nijiingize hapa nijifungie kabisa. Sasa nitafikaje kule? Ngoja nitafute watu watanibeba. Akabebwa juu juu hapo kama kiti cha mfalume, mwana mwali wa mfalume. Akabebwa hapo mwenyewe akaenda kuprotesti zake. Ah? Mwenyewe akaenda kuprotesti sasa hapo parliament. Eh? Wachani wakaenda kumsapoti, lakini maskini anajaribu. Sasa tutafanyaje? Wajaribu, kusema kweli wajaribu, watia itikadi, lakini unajua pia we unapotia itikadi Eric Omondi, tunataka magoma ya kimaana bwana. Haya magoma ya sexy sexy, sijui kufanya nini, kufanya nini, mara ngoma kidogo umesikia nipple. Like yo, don't get that hardcore with me. Even if you're in the studio, what did my nipples do to you? You know? Like, it's too hardcore. Eh? It's too illicit. Hatuwezi. Tuimbeni nyimbo nzuri za mapenzi, za maisha, za inspiration, vitu kama hivyo. Lakini sasa 75% mara nipple, mara sijui nini, mara no. It will be hard. Hata kwetu sisi kama Wakenya na wamama, it's hard kusikiza ngoma mbele ya watoto wetu. Maanake unasikia mtoto akwambia wamlambezi, wamnyonyezi. Sasa mimi mtoto wangu akiniambia hivyo, si mtanipata tu niko na mada case. Na kumbe alikuwa anaimba tu kitu alisikia kwa TV ama kwa radio. Surely. But good job Eric Omondi, you're doing it, you're trying really really hard. Kitu kingine, umeona jamani, Mwala ataka kupigana. Mwala, mwamjua Mwala, Inspector Mwala. Mi ni fan wa Inspector Mwala, mi nampenda Inspector Mwala nyinyi. Si ati nampenda yani, no, hizo akili zenu chafu acheni. Simpendi kivyo. Yani nampenda Inspector Mwala kwa sababu yani ile acting yake, yani kila kitu, umeelewa? Sasa juzi ataka kupigwa kwa sababu ya parking na ni kadhiambo hapo, mvutano mvutano. Wee, Kenya jamani, Kenya nchi yangu. Sijui hata walikuwa wapigania parking, lakini basi parking mpaka mataka kutiana mikono haiwezekani. Pengine wana ajenda zao zingine zingine hatuzijui, but tutakuja kuzijua. Wambea ndo sisi. Wambea ndo sisi tutakaopata umbea wote tutakaosikia, wambea ndo sisi hapa, sawa. Alafu isitoshe jamanini, twende kwenye topic nyingine. Hii Kenya wasanii wako wengi, waimbaji ni wengi, waimbaji ni wengi. Sabrina mimi mpaka nitaingia studio nishike mic. Waimbaji ni wengi sana jamanini Kenya. Kila mtu ataka kuingia studio. Waimbaji wa kikweli watapata wapi time ya kuingia studio kama kila mtu yuko kwa studio? Mtatukosesha wasanii wa kikweli, wasanii wa maana studio time, kwa kuwa kila mtu yuingia studio jamanini. Studio si buti la kupiga kura jamanini, studio ni kwa watu wenye talanta. Sawa. Kutoka hapo nikishayasema hayo jamani, mzee mzima Redsan, mwanzo kabla sijasahau, mzee mzima Redsan ana goma lipya, mshalisikia? Mshalisikia? Kama mjalisikia nendeni kwa bio yake mkalisikize. Goma lipya, goma kali sana, ama vipi? Haya jamanini, kuja hapo kwenye usanii, kila mtu msanii, mwimbaji. Nataka kuongea kuhusu issue iliyotokea. Cartoon comedian, kama mwamjua cartoon comedian Customer, Customer. Huyo ndo cartoon comedian, kama mumjui Customer. Customer ataka kuiba nyamu customer. Huyo ndo cartoon comedian, sawa? Ana beef na Diana, wajua wote waimbaji, alafu wana beef. Jamani ni Kenya mimi, ai Kenya, hata mkanipa visa ya kwenda Amerika sitaki. Sitaki, siendi Amerika, mimi nataka kubakia huku huku kwetu. Wote ni wasanii, waimbaji, wameanza juzi juzi kuimba. Nyimbo zao mshazisikia nyinyi? Nyimbo zao mshazisikia? Hebu kazisikizeni. Hebu kazisikizeni kisha mje tu comment. Sasa bifu hilo, mabifu si tunataka mabifu ya kikweli, mabifu ya kina Lil Kim na kina Nicki Minaj, mabifu sijui ya kina 50 Cent na mabifu ya kina Eminem. Imetuletea bifu ati cartoon comedian na Diana.
Kenya ina vituko nyinyi. Kenya ina vituko. Kama huko Kenya mama wapitwa. Si tunataka mabifu ya kikweli, wajua. Watu wakitoa li diss track, li diss track la kisasa mpaka wasikia da. Lakini sasa bifu Cartoon Comedian na Diana. Naanza kuingia studio juzi basi. Umeingia studio juzi ati wana bifu tayari. Tutalichunguza vizuri zaidi. Kabla ya kwenda mbali, kuna ude Majimbo. Elsa Majimbo. Sijui kama naisema sawa sawa ni Majimbo ama Majaimbo. Mimi naisema Majimbo, Elsa Majimbo. Elsa Majimbo mwenzetu, dada yetu comedian, content zake yani ako juu, ako juu. Ako juu. Wakenya wengi wamemshambulia, mara Wakenya wengi, unajua Wakenya hawana kosa kusupport mtu, alafu kisha make it ndo wanakutambua sana. Mwanzo Wakenya wapenda kujivunia na talanta ambao si zao. Wakenya wapenda kujivunia. Wakenya walijivunia na Obama, seuze Elsa Majimbo. Wakenya walijivunia na Obama, nakwambia Obama ni Mkenya, Obama ni Mkenya. Hey, Elsa Majimbo was invited to the FNL, to the 56th FNL. Congratulations to her. Na Wakenya, wacheni kujivunia nini za watu. Toeni congratulations, support, lakini you are taking other people's wins like is yours. Sasa mtu kama Obama, mkasema Obama ni Mkenya, mkajivunia. Na hata kuwa support hawa watu hamwa support. Goma sijui la nani linchezwa Amerika, mwajivunia kuwa support, hamwa support. Kisha baadaye mtu akisha make it, oh, haya hataki kuwa Mkenya, oh, hataki kuwa associated na Wakenya kwa sababu Wakenya tukiwa Kenya hamutupi support baba, za mutupi support. Sawa. Haya, kabla sijasahau. Turudi redioni. Redioni kuna Kamene Goro ama vipi? Kamene Goro ana beef na Mulamwah. Apparently Mulamwah anakuwaga tu mchokozi, lakini sasa Mulamwah, wewe mtu mzima na akili zako, how do you body shame big women? How? Just because a woman is oversized, sasa unaona body shame. Unajua kuna jokes zingine, you are seeing sisi wanawake tuko hapa nje twapiga picha, tunakaa poa, but we have our own insecurities eating us inside. Na haisaidii kabisa mtu aje akutole comment kama hiyo kwenye social media yako, wakati kuna comments zingine kama 200 wote wameona ile comment yako, so it's a joke. Kuna jokes zingine za insecurities zangu ukiniambia live, me I will laugh about it. But ukifika to an extent kuniambia kwenye mitandao ama nini ama nini, cause apparently alisema sijui wakiingia kwenye pool maji yote itamwagika or something like that. So Kamene has felt like huyu Mulamwah is a bully. And kusema kweli he is a bully. That's bullying people. That's body shaming. Bullying people si kuchukua mtu kumzungusha sijui kumchorea kijiko umwambie atumia hiyo kula. Hapana. Bullying comes in many forms. Umeona? Sasa after Kamene expressed what she felt after that comment from Mulamwah, this same Mulamwah has the guts kusema kama ananitaka aniambie. Kama anakutaka kuambie. He, kama we ni sukari ya wengine, si sukari ya kila mtu. Hey. The confidence. Me, Sabrina, if I had that confidence, ningekuwa NASA saa hii mimi narusha marocket if I had that confidence. Anyway, good for you, my friends. Good for you with your confidence. So finishing up, I want to congratulate Nonini on his new release. He has shoes. He's branded his own shoes. Mgenge True, Mgenge True. Can't wait, eh? Najua niko na connections, niko na connections, niko na connections. Mutaniona tu. Nonini Mgenge True ame release brand yake ya viatu. Guys, follow him. Kama umfollow, he's a legend in Kenya, eh? Wazee wale walikuwa wanaimba kikweli, si siku hizi hata wakiimba mambo chafu but wanaficha ficha, but watoto wa siku hizi hawajui kuficha, hawajui kusensa, hawajui lolote, wazee wazima. Nonini is one of the mzee mzimas. Ame release brand yake ya viatu. Kudos to him.
I'm too excited for that. I'm too excited about that. Yani mpaka kizungu tunasikia cha katika katika, kizungu chaenda kuisha kuisha. Guys, tell me what you like about this segment. Segment ya UMBEA. Kama huja keep up, you're gonna keep up. You're gonna have to keep up because we're talking about them. Tunachambua, tunafanya kila kitu. Comment, eh? Like, share, subscribe. I love you guys so much.